Aliweza kuongea naye. Kwa sasa mtazamaji, huyu mwanadada ni mfanyabiashara jamani, huyu mwanadada ni fashionista na huyu mwanadada mtazamaji ni msanii. Leo hii Tanzania tuweze kuongea na Hamisa Mobeto. Unakuwaje mami?
Poa, mambo vipi?
Uko poa kabisa?
I'm good, I'm good. Niko poa kabisa.
Tanzania kwa semaje?
Tanzania iko poa, iko poa kabisa, no complaints.
Hivi nikuulize, hivi nikaja Tanzania kutembea, hebu nitajie maeneo mazuri ya kutembea Tanzania haswa.
Sehemu ziko nyingi sana.
Aha.
It depends unataka kwenda wapi. Kama unataka kwenda club ama unataka kwenda wapi.
Kweli. Nataka maeneo nitajienjoy na mpenzi wangu labda hivi nikija Tanzania mwaka ujao hivi Disemba. Hebu nieleze maeneo gani ambayo ni mazuri ya kutembea?
And then you can maybe go to Zanzibar kwa sababu ni island, ina ocean nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Kweli.
Yes.
Hivi nikuulize scientific name ya Simba ni gani?
Scientific name. I don't know.
Ya si Ah?
I don't know. I have no idea.
Yaani hauna idea ya scientific name ya Simba?
I don't know. Si ndo hilo hilo ama kuna it's supposed kuwa na lingine.
Ah, kuna jina la kizungu scientific name ya Simba.
It's lion.
Ah? Hello?
Lion ama?
Ati rudia?
I'm saying is it lion ama?
Okay, nitakueleza baada ya interview, sawa?
Okay.
Okay, now hebu nieleze muda wote, najua imekuwa ni kipindi kigumu sana cha miezi 6 ya corona. Labda Tanzania nyi wasanii mmeathirika kiasi gani wakati wote wa corona?
Nadhani shows kwa sababu unajua sisi Tanzania hatukuwa na lockdown, lakini kwa mimi maybe I can talk about myself kwa sababu nilikuwa na collabos na wasanii wa nje ya Tanzania, so zilibidi zisubiri kwanza kwa sababu ya corona and their countries zilikuwa zina lockdown, so they couldn't go anywhere.
Yeah. Yep. Kweli.
Yeah, and also kufanya shows kwa sababu hata kama we didn't have lockdown, kuna kipindi tulikuwa hatupaswi kukusanyika katika sehemu moja.
Yeah.
Yeah.
Na ningependa kujua kwamba wewe ni mwanamuziki, wewe ni msanii, wewe ni mfanyabiashara na bado wewe ni fashionista. Hebu nieleze una manage vipi? Mambo ni mengi sana. How do you manage?
Vitu ni vingi vingi, muda mchache, mtu mmoja, but kila kitu changu huwa kina timetable.
Kweli.
I release au I work due to my own timetable. That's why ilikaa kipindi mob kidogo before sijatoa nyimbo.
Kweli. Hamisa? Hamisa? Yes, mtazamaji ni Hamisa Mobeto all the way from TZ. Ili basi tuweze kuangalia story inakuwaje upande wa internet, tuweze kutengeza, labda watu wangu wa mitambo wanaweza kutengeza kidogo. Mtazamaji, tuweze kuangalia some of the feedback za wasee before watu wangu wa technical waweze kunitengezea tuweze kumpata Hamisa kwa mara ya pili. Let me see Bullet by Mbogiridhe. Man haikuja man vipi DJ Suleiman? Yeah. Hiyo ngoma ni gani by the Bullet by Mbogiridhe? Unaijua? Yeah.
Ngoma yenyewe ni kali, but ni ya ile masaa ya kafu.
Ni ile masaa ya saa 4 usiku kwenda mbele.
Unaona? Si ati tunakataa.
Yes, mtazamaji, as you're waiting for Hamisa aweze kurudi, let me see some feedback. Hello Tony, nichezee ngoma moja ya Malo please. Tushacheza? Malo?
Malo bado, lakini ndio hiyo.
Bado utaplay baadaye, si ndio? Hi, I'm Pinky from Eldoret Show ni kali, play for me ngoma ya Lava Lava watoto ya mmeplay ngoma ya Mombasa? Watoto wa Mombasa?
Watoto wa Mombasa.
Yeah, ya Lava Lava na Susumila, mmeplay?
Yes, tushacheza hiyo.
Okay. And then hi Tony, show ni kali, salimia Di Suleiman na umshow anichezee Amori ya Otile Brown na Jovial, Sharon from Kirinyaga Kagio. Let me see Tony. Tony, mbona hausomi chat zangu? Let me soma now. Hi Tony, Lorraine Muda from Samburu. Love you guys. Nichezee ngoma ya Cheche, tutaplay ngoma ya Cheche. Let me see, it's Haiki from Kericho. Play for me ngoma ya Khaligraph Jones Kwenda. DJ kunayo?
Ya kwenda. Lakini sasa hiyo ngoma niko na issue, siwezi icheza saa hii juu ya ile vibe kuna vyenye.
Yeah. Kweli eh? Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Yeah.
Okay, so mtazamaji, nafanya kwamba kwa sasa Hamisa ameweza kurejea, tuweze kuongea naye mtazamaji, tuweze kusikia na kwa Hamisa, uko sawa?
I'm okay, I'm good.
Uko fiti kabisa?
Niko poa kabisa.
Hivi tulikuwa tunaongea before kuwa na issue ya network, tulikuwa tunaongea about the whole issue ya wewe kwamba wewe ni mfanyabiashara, wewe ni msanii, wewe ni fashionista. Inakuwaje, how do you manage zote tatu? Bado ni mzazi.
Well, I'm saying if wasanii wa nje they can multitask na kufanya, I'm talking about abroad US, na kufanya vitu vingi at the same time, then I believe we can do peer, we can do peer.
Yep.
You understand? I believe that if you set up your mind kufanya kitu, kinawezekana.
Kweli. Yeah.
And kila kitu ni kupanga tu ratiba vizuri. For me, my timetable matters more kwa sababu I also need that me time.
Yeah.
I also need to relax. I need also to have time for my kids. So ni ratiba tu. And my management iko vizuri sana kwenye kupanga like what to release now, what to do now, what not to do now. Yeah.
And now, hebu niambie kwamba umekaa muda mrefu before utoe ngoma yote. Last time ulitoa ngoma ni 11 months ago kati yako na Whozu.
Yeah.
Na mbona umekuwa muda mrefu 11 months kutoka utoe the last song? Kipi ambacho kimefanya ukaa muda mrefu hivyo?
Actually nilitoa nyimbo nyingine I think after hiyo nyimbo na Whozu inaitwa Nipoteze.
Yeah. Yeah.
I think maybe that's 7 months ago. Lakini ndo kama nilivyokuambia mwanzo ni kwa sababu ya corona, kwa sababu now I'm working on my EP ambayo na plan kui release this December.
Yeah. Kweli.
So due to corona a lot of things zilikuwa zikapushiwa back.
Yeah.
Kwa hiyo sikuweza kufanya everything on time as I planned. Unajua unakuwa na mipango yako wewe na Mungu naye anakuwa na mipango yake.
Kweli.
So because we don't know what the future holds.
Yeah.
So but so far so good, ndo tumeanza sasa kurudi katika mziki, kufanya kazi na tunatoa EP, natoa EP this December. So I pray for everything to just go well.
Na kweli kivyako wewe kama Hamisa, ni vigezo gani ambavyo unaangalia vitu gani before useme kwamba nafanya collab na msanii huyu na sifanyi na huyu? Wewe unaangalia nini hasa before ufanye collab?
Kwanza inabidi nipende kazi zake.
Yeah.
Kazi zake. Yeah, and haijalishi kama ni msanii mkubwa sana ama mdogo sana, if I feel like this msanii can actually add something, then I will do it.
Kweli. Yeah.
Yeah.
Okay. Na mwisho wa siku kuna masuala mengi ambayo tunaangazia before tuweze kuangalia your brand new song ambayo umetoa hivi majuzi ya Ginger Me. Kwanza hebu nisikie kwamba the whole concept ya Ginger Me, who came with the whole concept?
The producer, his name is Estukizi.
Estokiz.
The producer, yeah, Estukizi came up with that name kwa sababu we had the first verse, hatukuwa na chorus, so he came up with that.
Yeah. Kweli. Yeah.
Yeah, it's very dope. It's a word ambayo inatumika sana Nigeria.
Aha.
Like yeah, so ilikuwa poa sana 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 sana. Yeah.
Ati mama kanipa kapodi. Hebu nipigie hiyo basi.
Mama, you like my body.
Mama kanipa kapodi, mama like your body, mama kanipa kapodi, mama.
Mama, kanipa ka body. Mama, you like my body. Mama, kanipa ka body. Ah.
Yes. Now,
A lot of people wanapenda hapo.
mwisho wa siku before mama kanipa kapodi, nataka uweke maswala kadhaa open siku ya leo ndani ya Bomba la Sanaa.
Okay.
Kwanza nataka nisikie kwamba kutoka kwako uhusiano wako kati yako na mamake Diamond uko vipi?
For now, I really don't want to talk about it. Yeah. I feel like it's something ambayo inaendelea sana and it's too personal, so no.
Yeah.
Next time.
Next time.
Yeah.
Okay, now ningependa nijue kwamba kuna masuala ambayo uliweza kuangazia juzi kwa interview kwa TV moja ambayo sitoitaja kwa sasa.
Yeah.
Nataka uweze kusema kama ni ukweli ama maana hiyo interview ilikuwa ni ya Tanzania.
Okay.
Lakini Kenya you're doing the first interview toka utoe ngoma yako, si ndio?
Okay.
Nataka nijue kwamba je, ni kweli kwamba kabla ya upate mtoto kwa jina Dylan ambaye ni mtoto wake Chibu Dangote ambaye
As I said before, I'm sorry for intervening, but nishasema a lot of things tayari. I don't feel like I'm obligated to say them again. I'm one of those people.
Nikisema kitu once, I'm done.
Yep.
I don't want to talk about it anymore. So I really don't want to talk about it.
Ushamaliza
Yeah.
so kile ambacho tulikisikia kiwe hivyo.
Kiwe hivyo, yeah, because I said everything with my right mind.
Kweli?
Yeah.
Now since umefanya kazi na msanii from Nigeria now na sasa hivi Kenya, kwa sasa Tanzania umefanya collab na wasanii wangapi so far mwaka huu?
Wapo nilofanya na I think two, but I cannot name yet kwa sababu they're on my EP.
Yep. Yep.
Yeah.
So EP yako inatoka soon?
December, inatoka December.
Oh, December.
Yeah.
Labda umeshirikisha wasanii kutoka nchi gani na gani hivi, hebu tugusie labda.
I have Nigerian, I have Kenya, I have Tanzania.
Aha.
Yeah, but I also have a collab in Uganda, but it's not going to be on my EP because it's not my song, nimeshirikishwa.
Kweli. Now let me hear from you. Unajua mwisho wa siku we have like 4 minutes remaining tuweze kumaliza malizia. Nataka nisikie kutoka kwako. Kipi ambacho kila siku maanake wewe ni msanii, wewe ni fashionista, wewe bado ni mfanyabiashara from Tanzania, right?
Yeah.
Mwisho wa siku wewe kipi ambacho kinakufanya kila siku let me go kwa studio nipatane na producer kama vile producer Esto Kizi nitoe naye ngoma. Kipi ambacho kinafanya kila siku uweze kutoa ngoma kali kali na kuelekea studio?
Passion. I think it's passion. When you like something, when you love something, you work so hard to achieve it. So I think ni passion yangu tu.
Kabisa. Maswali matatu ya haraka haraka, uko tayari?
Okay.
Before we launch your brand new song Ginger Me by Hamisa Mobeto all the way from Tanzania. Okay, now mwisho wa siku nataka nisikie yupi ni kipi ambacho kilishai kukasirisha sana kwa maisha yako, ukawa annoyed sana?
Oh, vingi. Vingi, vingi sana.
Kipi ambacho kilikukera kikafika hapa ikasema no way?
Ah, vingi. I can't even, now my mind, I don't even know which one, but a lot of things.
Yeah.
A lot of things, yeah.
Na ni wakati upi kwa maisha yako ushai kuwa like na furaha kupita kiasi?
The day I met my father, because I didn't know him. Like, I didn't, like, we never met before the day I met him.
Yeah.
Yeah, so the day nimemwona babangu, it was the happiest day of my life.
Kweli.
Yeah.
Ukapewa nafasi ya kufanya na msanii mmoja nchini Kenya wa kike collab, utamchagua msanii upi?
Donna, Tanasha.
Tanasha Donna.
Yeah.
Sema ndipo.
Ndipo.
Sema ndipo.
Ndipo.
Nataka nijue kipi ambacho urafiki wako kati yako na Tanasha ambao kwa mara nyingi tumeona kwamba umekuwa ukimpost mara nyingi, ukipost ngoma yake ambayo umeitoa juzi na Masauti umeipost. Imekuwaje urafiki wako na Tanasha Donna? Ni urafiki ambao hebu elezee kwanza kidogo.
Urafiki strict. Oh, I've said this so many times, so let me repeat. She contacted me, alikuwa anataka nguo. I think that's how it started.
Yeah.
And then we started talking, and then we started working. Kuna a lot of things tunafanya kazi pamoja because I feel like our careers zinaishirikiana. Kwa hiyo I dressed her kwenye hii nyimbo na Masauti. Nilimvalisha nguo, nilimstyle, na pia kuna baadhi ya vitu ambavyo we are working on.
Yep.
Sadly, I cannot say, like I cannot name, but yeah.
Kweli. Aha.
Lakini sana sana tunaongea sana kuhusu biashara. Yeah, like sana sana tunaongea hivyo.
Oh, biashara tu. Okay, now nataka kwa mara ya kwanza tuweze kuangazia kibao chako ambacho kwa siku ya leo tumeweza kuwa hapa kuweza kukilaunch for the first time. Lakini hii verse naipenda sana. Hii verse naipenda sana. Mama
Mama kanipa kaburi, mama you like my body, mama kanipa kaburi.
ipaka podi my body, mama kanipaka podi. Now,
Kweli unaipenda.
hebu tukimalizia malizia uniambie hii ngoma ulipoitoa, how was the reception ndani na nje ya Tanzania? How was the reception?
The reception was really good, more than I expected, because I think it's something that nobody expected it, so it's good.
Yep.
It's really good. I'm happy.
Kweli.
Yeah.
Na hebu tukimaliza malizia, hebu niambie labda msee angependa basi kuweza kukupata kwa mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, atakupataje kwa njia rahisi?
I I'm currently only on Instagram. I'm working on my fan page, yeah, Facebook, but I'm also on Twitter, but I don't use it. So my username kwa mitandao ya kijamii, it's Hamisa Mobeto, but that Mobeto has to have double T.
Double T.
Yeah, Mobeto with a double T. So it's Hamisa Mobeto.
Okay.
Yeah.
Na Twitter?
Twitter is the same, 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 same.
Oh, kila mahali ni hivyo, si ndio?
Hamisa Mobeto. Yeah, it's the same thing, yeah.
Okay, sasa before DJ wangu wa play ngoma alafu uweze kuiperform from kwenye huko, ningependa utuimbie some few lines ya hii ngoma yako mpya, alafu sasa ndio DJ ya play ngoma yako and then tumalizie malizie.
Okay, ngoja niimbe kipande unachokipenda.
Kabisa, twende kazi.
Mama kanipa kabodi, ama you like my body. Mama kanipa kabodi, ah, you like my body.
Hey, hey, so guys, we are launching for the first time a brand new song.